Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wallahu alladhi baina alif wa lam wa mim. Amma alif huwa Allahu ta'ala, wa amma lam huwa Jibril alayhi salam, wa amma mim huwa nuru Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allah tabaraka wa ta'ala kana wa huwa ala makan qabla khalq al-makan, lam yataghayyar lahu amma kana, alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kayfa kana yakunu. Wassalatu wassalam ala man sumiya ismuhu Ahmad ala wazni af'ala, fazida fi awwalihi hamzatu litafdil aljinsi fasara Ahmada, thumma uskinat fa'u litamami albina'i alwazani fasara Ahmada yuhmidu ihmada. Wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha tumeweza kukutana kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mwendelezo wa darsa zetu za kila wiki ambazo zimeasisiwa na shekhe letu hafidhahullah Sheikh Abdurrahman, Allah muhifadhi. Hili jambo ni jambo kubwa na ni jambo zuri na ni jambo ambalo linalopendwa na wale watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo ambalo tunahitaji kujilazimisha ili tuweze kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza kwa kusema kuna alima Muislamu yeyote mwenye akili timamu na aliyemkubali Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anakuambia jitahidi uwe unajua, kama si mjuzi basi mutaalima, uwe ni mwenye kutafuta kusoma ujue. Kama si hivyo basi mustamaa, au uwe msikilizaji. Kama hivi kuna watu ambao wanakuja wanasikiliza. Kwa hiyo katika kusikiliza ni njia mojawapo ya kuweza kusoma na kuelimika. Au muhibba, au uwe karibu na kuwapenda wanawazuoni. Ukiwa karibu na mwana wa chuoni, lazima athari yake zitakufikia na wewe. Hata Waswahili walitengeneza methali wakasema, ukiwa karibu na muuza uturi na wewe utanukia. Kwa hiyo kinyume chake, Ukiwa na karibu na mtu ambaye si mtu wa Mwenyezi Mungu, basi nawe atakuambukiza ile hali yake ya kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shekhe wetu aliweka jambo hili ambalo wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kumuonesha siku hiyo atayokadiria mwenyewe kwamba jambo lililolianzisha hili, angalia fadhila zake. Wallahi atatamani, atasema ni kwa nini nilichelewa kulianzisha hili. Japo baadhi yetu tunalichukulia wepesi sana, tunalichukulia ni jambo la mazoea la kawaida, lakini kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika haya mafungu tujitahidi tuwe ndani ya miongoni mwa haya mafungu ili tuwe wajuzi, basi wallahi wewe unayekaa humu katika kikazi hichi mpaka unaondoka una faida nyingi sana ambazo umeweza kuzipata. Kwanza, fadhila za kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, utailmika kwa yale ambayo yatayozungumzwa hapa, japo kwa machache katika mengi yaliyozungumzwa. Hivyo ni shukurani kubwa kwa shekhe letu kwa kuanzisha ibada hii, na sisi tumsapoti Uislamu ili wote tuweze kupata rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika mada yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, katika mada yetu ya leo kichwa cha habari kitakuwa ni uadilifu katika kuitekeleza amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mada yetu ya leo, uadilifu katika kutekeleza amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo aliyetupatia sisi waja wake, na tutaongozwa na maneno ya Allah huyo huyo, ndiyo itakuwa msimamo wetu, lakini pia na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo itakuwa mwongozo wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kustafidi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tutaanza na 5:58 Qur'an, Surati An-Nisa. Allah tabaraka wa taala anasema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanat, hakika ya Mwenyezi Mungu anakuamrisheni ninyi mtekeleze amana, muipeleke amana ila ahliha, kwa watu wake, mahala panapostahiki. Wa idha hakamtum baina nnas, na ikitokea ninyi mkafanywa kuwa ni mahakimu katika jamii, kuna kitu ambacho kimetokea, wewe ndiyo umetawalishwa, unatakiwa ukahukumie jambo lile, si kwa maana uwe mpaka hakimu wa kwenda kuwa katika mahakamani huko. Wewe kulitawalia jambo ambalo watu wanataraji majibu yake yapatikane kutokana na wewe. Basi Allah anasema wa idha hakamtum baina nas, na hapa angalia, hakusema wa idha hakamtum baina almu'minina, la, anasema wa idha hakamtum baina nas. Maana yake hapa amejumuisha watu wa aina zote, awe Muislamu awe si Muislamu. Na hapa ndio utapokuja kuangalia Uislamu uliposimamia adala, uadilifu. Mahala popote Uislamu haumpokonyi mtu haki yake hata kama si Muislamu.
Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alisimamia sheria kupitia kitabu kitukufu Qur'an, kila aliyekuwa akimtazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachoki, hamchoki, hawezi akamkosoa makosa ambayo yatamfanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonekane na madhaifu katika jamii, kwa sababu amefuata misingi ya Qur'an ilivyoelekeza. Sasa hapa anasema wa idha hakamtum baina nnas, ikiwa ninyi munawahukumia watu, sio waumini, ni mtu ambaye yeyote ni mwanadamu. Allah anasema antahakumu bil adli, wahukumieni kwa uadilifu. Qur'ani inatufundisha hata kama si Muislamu, madhali ana haki yake kwako au pale uliposimamia, basi muhukumini kwa uadilifu. Angalia Qur'ani ilivyopenda wanadamu wote kwa ujumla, uikatae wewe tu basi, lakini haikubagua. Alafu akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha na'iman yu'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira, hakika ya Mwenyezi Mungu katika jambo hilo anakuwaidhini katika jambo kubwa, na hakika ya huyo Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mwenye kuona. Kwa hiyo hii Qur'ani inatufundisha adala, huwa uadilifu kutokana na amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia, ambayo si mwingine ni Qur'ani. Na mtu ambaye hatoongozwa na Qur'ani, basi mtazame mwendo wake utakuwa ni wahovyo sana. Ila mtu atakayekuwa akiifuata Qur'an, wallahi utakuwa ni mfano katika jamii. Inafika mahala watu watakuwa wanajiuliza, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume, kwa sababu mwenendo wake ulikuwa ni Qur'ani, Qur'ani. Hata kabla hajapewa utume amekuwa anaenda anaishi ki Qur'ani, Qur'ani. Watu walikuwa walishindwa kumtafakari, wanafika mahala wakamwita wao wenyewe, wakamwita huyu ni aminu, muaminifu, bado mdogo, mpaka anakuwa watu wanapeleka vitu vyao kutunza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakiwa na mambo yao basi wanatamani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio awe hakimu kwa majambo yao, kwa sababu amekuwa kiqurani Qur'an. Na hata alipofikiwa sasa kuteremshiwa Qur'ani, ndiyo ikawa sasa anaitangaza moja kwa moja. Kwa hiyo katika mada yetu ya leo imetufungulia na aya hiyo. Sasa tuendelee tuitazame hii amana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotufundisha, na twende katika 33:72 Qur'an, Surat Al-Ahzab, au kabla ya Surat Al-Ahzab twende 5:8 Qur'an, Surat Al-Maida, halafu ndio tutakuja katika Surat Al-Ahzab. Yote tunatafuta ushahidi wa hichi tunachotaka kusimuliana huko. Qur'ani inatuambia nini? Allah anatutangazia, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliokwisha muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetoka kule kwa watu ambao hata sio Muislamu, ndio tumemaliza kule kwamba uadilifu ufanyike hata kwa asiyekuwa Muislamu. Tunarudi tena sasa, anatutangazia na wale ambao waliokwisha kumwamini sasa Allah subhanahu wa ta'ala, wamekuwa Waislamu. Anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist, kuweni ninyi ni wasimamizi Katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mkiwa ninyi ni mashahidi, basi muhakikishe ushahidi wenu munaufanya kwa uadilifu kabisa. Umeitwa wewe shekhe, hapa pana ugomvi, hapa panahitaji suluhu, hapa pana moja mbili tatu, wewe tunahitaji ushahidi. Mungu anakwambia jambo la kwanza, pamoja na ushahidi wako, anasema uwe bilqisti, fanya kwa uadilifu. Lakini anasema wala yajrimannakum shana'an qaumin ala an ta'dilu, katika kushahidilia huko isikuvutie ikakuchukueni chuki ya watu baina yenu ambao ninyi mmekwazana kwa namna moja ama nyingine, ikakuvuta ile chuki ala an la ta'dilu, mkaacha kufanya uadilifu. Kwa mfano wewe umefika pale, huyu bwana na yule bwana wanahasimiana, halafu wewe ndio umeitwa shahidi. Wewe na yule mwingine mna urafiki, unamjua, mna ukaribu, lakini haki ni ya yule ambaye wewe huna ukaribu naye. Qur'an inakwambia isikuvute ukaegemea ule upande wa huyu ambaye wewe humpendi, ukaenda kwa mtu ambaye unampenda. Na ikiwezekana wakati mwingine, japo mliwahi kukosana pia, mkapishana maneno, mkakorofishana kwa namna moja ama nyingine, lakini kajikuta mmekuja kukutana sehemu, wewe ni shahidi. Nini ufanye? Asema usivutie ule upande ambao wewe unauona ndio mapenzi yako. Yule bwana mlikorofishana, ukasema leo sasa zimefika za kwako, kwa sababu mimi leo sina shahidi, pamoja haki ni ya kwako na kukomoa. Ukasimamia upande wa huku kwa kumkomesha, kwa sababu mliwahi kupishana maneno. Qur'ani imetukataza kitu hicho. Kwa hiyo unatakiwa usimame katika uadilifu, weka magomvi pembeni. Haki ilikuwa ni ya huyu, sema e bwana, mimi ninalolijua hili juu ya hili, huyu bwana ndiyo mwenye sehemu yake. Kwa mfano, watu wengi huku tunakuwa tunagombea sana ardhi. Watu wamevutana, bwana, mimi mpaka wangu ulikuwa ni hapa, hapa mimi ilikuwa ni huku. Siku ile alikuwepo fulani, wakati nachukua sehemu ya ile sehemu nanunua, alikuwepo fulani fulani, njoo. Umefika pale unamwona, ah, huyu bwana tuliwahi kukwazana siku moja kwenye daladala, nimemkanyaga akanitukana sana huyu, nimemtaka radhi lakini bado aliniadhirisha. Sasa leo ana shida, leo mimi shahidi, subiri. Ukienda kwa nia hiyo umeikhalifu Qur'an, umekhalifu amana. Kwa hiyo Qur'an nakwambia msivutie upande ambao ninyi mnachuki nao mkaunyima haki kwa sababu ya kuingia ya ile chuki yenu. Qur'an inaendelea kuelekeza, inasema i'dilu, fanyeni uadilifu, hata kama mna chuki zenu, wekeni kando chuki zenu, fanyeni uadilifu. Mtu anakuja kuomba kazi na wewe pale ndio meneja unaajiri kazi, kwa sababu mzazi wake una chuki naye, yule bwana mwanaye amekuja na CV zake zimetimia, wewe ndio uko pale unasema huyu baba yake na mimi tulipishana, pati kazi yako. Elewa, umechukua mzigo mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hakuna sababu ya msingi ambayo imethibiti na wewe ndiyo mtawala wa pale, umemkosesha ile ajira kwa sababu tu ya yale magomvi yenu wewe na babake, basi elewa umebeba buhtana na adhimu. Mwenyezi Mungu atunusuru na hili. Qur'an inatuhimiza, nasema i'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu litaqwa, mkiyafanya wa uadilifu huo ndio utakukurubisheni nyinyi kuwa wacha Mungu. Ukiwa mwadilifu shekhe wangu, ukiwa mwadilifu utakuwa unaelekea kwenye ucha Mungu.
Kwa sababu utakuwa umeipata amana. Wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, na hakika Mwenyezi Mungu ataeleza yale yote mnayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, maelekezo ya Qur'ani yanatutaka tuibebe amana ambayo ni Qur'ani, kwa maelekezo ambayo inatuelekeza maisha tunayoishi, tuishi kama ilivyotuelekeza hivi pale yanapotokezea mambo kama haya. Tulipita katika ushahidi mwingine huo, naomba twende katika Ahzab nako, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuona yale aliyosema na ni kwa sababu gani ametuhimiza haya. Allah Tabaraka wa Taala anasema, hii ni 33 72 Qur'an Ahzab, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard. Wallahi, Mwenyezi Mungu anasema sisi tulitangaza amana mbinguni na ardhini, waljibali, na katika majabali tulitangaza. Fa abaina an yahmalnaha, oh, vikashindwa kuweza kuibeba ile amana. Na Abbas anasema viumbe walishindwa kuweza kuibeba ile amana. Wa ashfaqna minha wa hamalaha, lakini pia vile vile viliogopa kubeba ile amana. Viumbe, ardhi, majabali, sijui samawati, mbingu zikaogopa kubeba amana ile. Asema wahamalaha al-insanu, akaibeba mwanadamu, akaibeba mwanadamu ambaye hapa anasema Ibn Abbas katika hii amana iliyokusudiwa hapa, yeye amesema taa wal ibada, na wapo watafsiri wengine wakasema ni Qur'an. Yani mahama kana wafasiri wote ndio walizopita, tubaki katika Qur'an kwa sababu ndiyo msingi wa kubeba vitu vyote. Twaa, ibada haitakwepa Qur'an, iko ndani ya msingi wa Qur'an. Kwa hiyo sisi tunaibeba ibara ya Qur'an. Tunasema basi akaibeba al-insanu, mwanadamu ndiyo akaibeba amana hiyo. Sasa ukirudi kule katika 59:21 Qur'an Surat al-Hashr anasemaje? Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allahu akbar. Salim Mtume Muhammad. Yani Allah tabaraka wa taala, angalia hapa, anasema baada ya ile tangazo viumbe wote na nini vikashindikana kubeba amana ile, akaibeba nani? Mwanadamu. Sasa hii aya hii iliyosomwa anasema Mwenyezi Mungu, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau kama hii Qur'ani ingeteremshwa katika milima, ambayo ndio hii ambayo Qur'ani hii Ahzab hapa anasema ilishindwa kubeba ile amana. Qur'ani hapa mwanzo anasema ilishindwa kubeba ile amana, na Allah akakazia sasa akasema lau kama Qur'ani ingeteremshwa katika milima, La raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, mngeliona hiyo milima ikisambaratika ikisambasambaa, ingeporomoka ikasagika kabisa hiyo milima kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka al-amthal nadribuha linnas, na hiyo ni mifano ambayo tunawapigia watu ili wapate kufikiri. Ina maana Qur'ani ingeteremsha katika milima, basi kusingebakia mlima, ingepasuka pasuka yote, ingesagika sagika yote, ingesambaa, ingetimka timka yote. Na Allah ni mjuzi wa kila kitu, ndio maana akasema yupo ambaye anaweza kuibeba hiyo amana ambayo ni Qur'an. Anasema akaibeba lisani mwanadamu ambaye ametokana na Adam alayhi salatu wassalam, muassis baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Lakini la kushangaza, huyo mwanadamu sasa, huyo ambaye tumetokana na Adam mpaka mimi na wewe, innahu kana dhaluman jahula, amekuwa katika kuifuata hiyo Qur'an najidhulumu mwenyewe, amekuwa anajinjikiwa katika kuisoma hiyo Qur'ani. Sasa hebu tuiangalie hapa aliposema, katolea mfano kwa haya majabali. Iko hadithi nasema Allah tabaraka wa taala alipoumba dunia, Mwenyezi Mungu alipoumba dunia, anasema fataharakat, ile dunia ilikuwa inatingishika tingishika. Baada ya kuwa inatingishika ile dunia, fakhalaqa aljibal, Allah akaumba milima, fastaqarra, ile dunia ikafanyaje? Ikatulia. Fataajabu almalaikatu, malaika walistaajabu sana lile tukio. Ah, dunia ilikuwa inayumba yumba, Mwenyezi Mungu akaleta milima, akaweka milima, fastaqarra, ile dunia ikatulia. Ile dunia ilivyotulia kwa sababu ya nini? Ikatulia kwa sababu ya ile milima. Malaika wakastaajabu pale pale, wakaanza kumuuliza maswali Allah subhanahu wa ta'ala, wakamuuliza ya Rabbi, hivi hii milima tuliyoyumba imekuja kutuliza huu muyumbo muyumbo wa hii dunia, hivi kuna kitu chengine chenye nguvu kama hiyo mlima? Allah tabaraka wa taala akawajibu akasema, naam, alhadid, chuma. Chuma, naam. Wakamuuliza tena, kipo chengine chenye nguvu kuliko cha chuma? Allah akasema, naam, annar, moto. Chukua chuma kitie kwenye moto, kiyeyuke, kitakuwa chekundu, unakifanya utakavyo. Mafundi Old Wallace wanajua habari hizi. Pale wanachukua chuma wanakiyeyusha, kinakuwa cha moto, wanakikunja. Akiamua kunja sijui kwa umbo fulani anakunja, akiamua kunja kwa namna gani anakunja, akiamua afanye vile atakavyo. Akasema moto, moto umekeyusha chuma. Malaika wakauliza tena, kuna chengine chenye nguvu kuliko huo moto? Wakamjibu, akawajibu akasema, naam, almau, maji. Moto unawaka, chukua maji unazima, ukimimina katika moto maji yafanyaje? Yanazimika. Wakamuuliza tena, je, kuna chengine? Naam. Nini? Akasema upepo. Ukivuma upepo hapa, shekhe wangu, utaiona mvua. Kawaida mvua ikitoka juu zinashuka hivi, ukivuma upepo vizuri utaona yale maji yale yanaelekea huko.
Na yawezekana sehemu ambayo ilikuwa ina ukingo ukaona maji yamekufuateni pale ulipo. Hivi inakuwaje wakati juu kuna ukingo? Yamebadilishiwa uelekeo, upepo umechange location, yanakwenda sasa kasamu, yanakwenda kama mshale. Lakini si hivyo tu, watu wa baharini wanajua habari ya upepo unavuruga vuruga mambo, bahari inatibuka tibuka, meli zinapata dhuruba kadha wa kadha, mpaka na maafa yanatokea sababu ya upepo. Allah anawahakikishia malaika hivyo vitu. Basi akaendelea sasa, tunatafakari sasa, tunarudi mahali shahidi. Ikiwa Mwenyezi Mungu akapiga mfano kwa hii milima, kama ndiyo Qur'ani ingeteremka kwa hii milima ingesagika sagika na kusambaratika, pamoja na uzito huu tuliouona kwa hadithi hii, tunazima tutumie akili zetu sasa kama waumini tuliokuwa tumesifiwa na Mwenyezi Mungu, tukiweza tushukuru, tukiweza tukufuru, kwa sababu Qur'ani imeshatoa misingi. Ukienda katika kanuni ya balagha, kanuni ya balagha inasema kinachofananishwa na kifananishwa lazima kiwe kile kinachofananishiwa kile aqwa wa adhhara fi mushabbah bihi, kile kinachofananishiwa ambacho kinapigiwa mfano kinatakiwa kiwe ni chenye nguvu kuliko hichi kinachofananishwa. Aqwa wa adhhara fi mushabbah bihi. Na ndio maana hauwezi kumwambia mtu wewe ndugu yangu, wewe kama simba, yaani wewe kama simba. Watu wanamjua mnyama simba jinsi alivyo, nguvu yake, ushambuliaji wake, ujasiri wake. Hata unayemwambia utamwona anafurahia, anacheka, kwa sababu ukipewa sifa nzuri lazima nafsi inafurahi. Utamwona mtu anatabasamu na kucheka. Sasa mwambie asee, wewe kama panya, kama uko karibu yake unaweza ukapigwa kichwa sha. Anaweza karuka na kichwa hapa, na uwe umejiandaa kama utaeleza habari hizo, kwa sababu hakiingii kwenye kanuni. Wewe umekuja kwa nia ya kunisifia, alafu umefanyisha na panya au nifanyisha na nyau, paka anapigwa tu ovyo ovyo, lakini wewe simba. Na ndio maana mifano yote jamaa huyu simba muone hivyo hivyo. Basi maana yake hata unayemwambia anajua huyu anayesifiwa kwa sifa hizi ni hatari sana, ni jasiri, ana nguvu, ana pawa. Kuna mtu mmoja nilimkuta, tulikutana katika ardhi ya Kongo, nimeenda kufanya da'wa, anaitwa, wanamuita Asadul Mimbar. Asadul Mimbar maana akisimama kwenye mimbari anashambulia kweli kweli. Kama kuna jambo gumu la kuambia Waislamu wengine wanalikwepa kwepa, yeye analitoa lote zima, na jina lake likawa hivyo Asadul Mimbar. Sasa pale wangemwita wewe ni nyau wa mimbari, sipangependeza pale eh? Wamwite wewe ni nyau wa mimbari, sika kiumbe dhaifu tu kaka. Wakati mwingine hata kuku akikaza vizuri unaona kanakimbia, lakini wanamuita Asadul Mimbar. Kwa hiyo ni mifano ambayo iliyoshiba. Sasa tunarudi sasa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amefananisha, amepiga mfano, akasema hii Qur'an ingeshuka kwenye milima, ambayo hii milima ndio ilituliza nini? Kwa mujibu wa Qur'an ilituliza dunia, muyumbo ukaondoka. Kisha Mwenyezi Mungu, Qur'ani hii sasa, hiyo milima iliyotuliza dunia, Qur'ani ingeshukia pale, basi mngeona ile Ile ingesambaa sambaa kwa uzito wa Qur'ani na khushui ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunajiuliza, kwa nini ilipoteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwanadamu, kama milima ingesambaa, yeye mbona hakusambaa? Haiwezekani. Na ndio maana hapa Qur'ani ikasema baada ya hao kuwa tayari wameshindwa, hawawezi uwezo wa kustahimili hiyo, fahamalaha al-insanu, akaibeba mwanadamu, kwa sababu Mungu ndo alomchagua, alomkhiari. Na ndio maana hakuna rejea yoyote ambayo unaweza ukaikuta katika vitabu vyovyote kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani iliposhuka ilimwathiri. Mtume Muhammad alipata kilema kwa sababu Qur'ani ilimshukia. Haipo, haipo aya, haipo hadithi, hata mwanachuoni yeyote hakuna. Zaidi tu alizidi kutangaa duniani na akawa ni mtu maarufu dunia nzima. Hakuna superstar yoyote duniani zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anatajwa mara nyingi kwa siku. Wewe kama unaswali swala yako hutaimaliza swala ile bila kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama utaiswali swala hiyo hukumswalia Bwana Mtume Muhammad, hiyo swala yako itakuwa batili, kwa sababu ni moja ya sehemu ya nguzo zilizowekwa za swala za kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani ikashuka kwake, hakuathirika, akaibeba na akatuletea sisi. Na mpaka leo kwa baraka hizo tunao vijana mashehe mbalimbali, na wao wameihifadhi Qur'ani, wanatembea nayo kifuani na kichwani. Lakini kwa bahati mbaya baadhi yetu hatuoni chochote katika Qur'ani. Sasa tunaendelea Waislamu, ikiwa kama Mwenyezi Mungu ametuzindua na hilo, turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira katika Sahihi al-Bukhari imepokelewa kwa nambari 59, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza, anasema inasemekana ya kwamba bainama nabii sallallahu alayhi wasallama fi majlis yuhadithu alqawm, Mtume siku moja alikuwa amekaa na Waislamu masahaba zake kama hivi, anawapa mawaidha. Jaahu arabiyu, alikuja Mwarabu. Yule Mwarabu alifika pale, inasemekana alikuwa katika watu wa Bedui huko, wa milimani, watu wa mashambani. Faqala, akamsemesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata saa, anamwambia Bwana Mtume, anamuuliza hivi ni lini kitatokea kiyama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko anaendelea na darasa kama hivi. Famadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhadithu, Mtume akaendelea yeye na speech yake, akaendelea na speech yake, hakumjibu. Faqala ba'd alqawm, kile kitendo watu wakaanza kunong'ona kama hivi msikitini, watu wanong'ona nong'ona. Wengine wakasema samia ma qala fakariha ma qala. Jamani, bwana kaje kauliza swali halafu mtume hajamjibu wala hajashughulika naye, kaendelea na dawa. Wakanong'ona wakasema mtume kamsikia, lakini inaonekana yale maneno Yamemkera, hakufurahia na swali lile. Waqala ba'dhum, na wengine wakasema bal lam yasma'u, hapana, mtume hakusikia. Ni minong'ono tu mle inapita katika darsa, huku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiendelea na darsa lake, hapana, hajamsikia. Hata idha qada hadithahu, mpaka mtume akamaliza mazungumzo yake. Alipomaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazungumzo yake na Waislamu, qala, mtume akasema, aina arahu sa'il, yuko wapi ile muulizaji, nataka nionane naye sasa. Ina maana huyu bwana aliingia katikati ya mazungumzo yaliyokuwa bora. Hapa tu kipengele hichi kinatufundisha, kinatupa picha ya adabu katika vikao. Ukifika sehemu yako kuna vikao, usifike moja kwa moja ukatoa udhuru wako kwa kiongozi aliyokuwa anaendesha kikao kile. Inabidi utulie kwanza. Sasa yule bwana akaingia moja kwa moja tu, ya Rasulullah, mata saa, Mtume, vipi kiama kitafika lini? Mtume anawahi, hakumjibu, akamwacha mpaka alipomaliza mazungumzo yake, ndiyo akauliza, yuko wapi muulizaji? Sasa nataka nizungumze nao. Basi bwana, ikabidi yule bwana akamjibu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ha ana ya Rasulullah, akasema bado niko hapa ya Rasulullah, ni mimi hapa bado nipo. Haya, ehe, swali lako. Nilikuwa nauliza kiama kitafika lini? Basi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwelekea akamjibu sasa rasmi, akasema fa idha dhuyat amana, ukiona amana, uaminifu unapotea, fantadhiri saa, basi hapo ndio msubiri kiyama. Mtume anamjibu, ukiona amana inapotea, uaminifu unapotea. Tunaposema kauli hii tunarudi kwenye source. Amana tuliyoikuta katika Qur'ani na tuliyoikusudia hapa ilikuwa ni nini? Qur'ani. Maana yake watu wakiacha Qur'ani, watu wakaacha mfumo wa Qur'ani, wakajiongoza wenyewe, uaminifu utaondoka, mapenzi yataondoka, heshima itaondoka, kwa sababu wewe hutaki kuifuata Qur'ani. Ndio pale mtoto mdogo hawezi kumheshimu mkubwa, wala mkubwa hawezi kumhurumia mdogo. Lakini pia haki za watu zitapotea mno, kwa sababu watu imani zitafanya zitakufa. Kwa hiyo Mtume akamwambia, ukiona dalili ya kwamba uaminifu kwanza, amana imetupwa, maana ndio uaminifu wote unapotea. Sasa asema fantadhiru saa, msubiri kiyama. Qala, bado akamuuliza tena akasema, kaifa idhaatuha, vipi itapotezwa hiyo amana? Qala, akajibu akasema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, ukiona majambo mambo yanapewa watu ambao sio fani yao, halafu ndio anatawalishwa mtu, analazimishwa mtu asimame nafasi siyo ya kwake, hiyo ni dalili ya kiyama. Unamlazimisha mtu Aendeshe gari wakati sio fani yake wala hajasomea hiyo gari. Kwa nafsi nyingine, subiri maharibiko, maanake maafa yatatokea, nenda kalitupe huku mferejini. Lakini katika masala ya kiuongozi pia anapewa mtu mamlaka makubwa ambayo elimu nayo hana, lakini ndio mnamlazimisha kwa sababu ni ibn ami, ibn khali yule, twamjua sisi yule, baba yake nimesoma naye. Wakati wapo watu wana uwezo wa kusimama kwenye nafasi zao, mnawabeza. Na hile hasa hasa katika miji ambayo wazawa wanakuwa ni wengi, kuna muda yanatokeza mambo kama haya. Unaweza kaja ni mgeni, mashallah, Mungu amekutunuku na maarifa fulani, ukajaribu kushauri, ukajaribu kutoa mwongozo, lakini watu huyu bwana vipi, sikaja juzi tu. Sasa kwani mimi kuja juzi ni shida, ni tatizo? Mimi nimekuelekezeni kitu ambacho nina elimu nacho, nimeshauri kitu ambacho nimewahi huenda na experience nacho, lakini mnanibeza kulingana kwa kusema kwamba labda mimi ni mgeni. Mnamlazimisha yule ambaye alikuwa uwezo wake ni mdogo wa kutawala pale, mnamlazimisha baki hapo hapo, ni wewe tu. Sasa hapo subirini maharibiko, na kwa ibara nyingine subirini kiyama, ndio dalili za kiyama. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi alikuwa anamtosheleza muulizaji. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu Waislamu, mwongozo wa Qur'an toka tulikotokea na mpaka hapa tunaona ni kiasi gani Qur'ani inatuongoza, ni kiasi gani Qur'ani inaondosha makando kando, manyanyaso tumeyaona. Huwezi mtu akaja akakwambia Waislamu ninyi mna ubaguzi, utampeleka katika surati Nisa, mwambie Qur'ani imewaambia wasimamizi wa jambo lolote, mpeni haki hata kama si Muislamu, alimradi ni nini? Ni haki yake, usimdhulumu. Kwa hiyo utakuta kabisa ni kiasi gani sasa Qur'ani imefanyaje, imetoa ule ubaguzi ambao huenda baadhi ya watu wamekuwa wakisema Qur'ani inawabagua watu. Qur'ani ina kwa mfano sehemu ya wakina mama, na baadhi ya watu hawajui, wanakuwa wanazungumzia vibaya sana, wanasema Qur'ani imewanyima haki ya kina mama, mpaka wengine kufika mbali kwamba kuwepo 50 kwa 50, baba 50, mama 50, maana yake mwanamke 50, mwanaume 50, kitu ambacho Mwenyezi Mungu directly amekwisha kiweka vizuri. Tena ukitazama sasa, kuna baadhi ya mambo ambayo wao wamependelewa zaidi. Mungu amepanga kila kitu kwa mipango maalum. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kamuumba mwanaume, kamuumba mwanamke, afu huyo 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 aminye, huyo hapa ndio amneemesha. Haiwezekani. Anaweka taratibu maalum. Heshima lazima iwepo. Vidole vya mtu ni mmoja, lakini havilingani. Anajua Mwenyezi Mungu lazima kuna mipaka ambayo alikwisha ipanga iweze kwenda katika musawa na hali yake. Kwa hiyo mpaka hapo tunajua kwamba amana ambayo inazungumzwa huku, ambayo ni Qur'an, tukiikamata mambo yote yanaenda vizuri. Hakuna atakayelalamika isipokuwa atakuwa ni mtu ambaye hajitambui. Qur'ani haijaja kumnyima mtu haki yake. Mtazame mtu mmoja katika wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Bwana mmoja anaitwa Hashim. Hashim bwana alikuwa mcha Mungu mzuri, hakatiki msikitini kama humu huwa tuna vijana mashallah, utakaa utamkuta muda wa swala ameadhini, muda wa swala yuko msikitini, muda wa swala, yani mpaka yani unamfahamu kupitia msikitini, mpaka unafika mahali unamwamini kupitia msikitini. Sasa Bwana Hashim alikuwa hivyo, Sayyidina Umar anamjua ni mtu wa ibadati. Sasa akapata na mtihani. Ndio hapa tutazame katika hii hali ya kuweza kudhibiti msukosuko utakaokufika ili kukuyumbisha, kukutoa katika msimamo wa Qur'an. Ukabili vipi? Msikilize huyu bwana. Na daima ukiwa wewe ni mcha Mungu, misukosuko ya aina hii mara nyingi huwa inakutokea. Huyu bwana akapendwa na mwanamke mmoja, na yeye akampenda, wakapendana. Sasa anasema wakati anakutoka akienda msikitini, walikuwa wanaonana, kuna viashiria fulani huwa vinafanyika. Kina mama wana vituko sana, anaweza kukushughulisha shekhi wangu, hata ulikuwa unavuta uradi ukatoka kwenye uradi wako, unaweza kuwa unavuta astaghfirullah, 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 akapita na nguo ya ajabu pale, nasikia astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma salli, Allahumma salli ala Muhammad. Ya tayari unatoka uko unafatisha macho kule kule. Sasa bwana huyu bwana akawa anategwa tegwa, lakini anastahamili. Siku siku akazungumza, akamwambia bwana, mimi naona tu bwana tukamilishe jambo. Amini hapo mtanielewa msemaji humu, watu wazima naona wote. Bana, tukamilishe jambo. Bwana Hashim akasema du, sasa itakuwaje? Akasema bwana, hapana, ili jambo haliwezekani kumwasi Allah. Akamwambia bwana, mimi bwana hivi. Akambana yule bwana Hashim akawa bado anaendelea kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama akamwahidi, akamwambia sasa sikiliza, wewe unajifanya mjanja, nakwambia hivi, nakuahidi niko radhi nidhalilike, lakini ili nikuteketeze. Niko radhi nidhalilike mimi, lakini wewe nikupoteze. Nitakufanyia kitu kibaya, utakuja kuamini maisha yako. Na yeye akamwambia hivi, na mimi niko radhi wewe ufaidike na hilo lako, lakini mimi nipate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, niko tayari. Wakafungia hapo. Qur'an inatuambia kaida hunna adhimu, wanawake vitendo vyao ni vikubwa sana Waislamu. Anambia wewe unijui, subiri. Kanyanyuka alikotoka akaja na nguo, anaenda kwa Amiri al-Mu'minin Sayyidina Umar. Afika mpaka pale, anasema mimi nimekuja na mashtaka. Mashtaka gani? Bwana Hashim kanifanyia kitendo na ushahidi ninao huwa. Akatoa ile nguo ina viashiria vya maji maji ya uzazi. Hii hapa. Du. Sayyidina Umar, Hashim huyu tunamjua sisi, huyo huyo. Huyu muumini kabisa msikitini akosi. Mambo yote msikitini tuko naye. Anafanya ibada vizuri. Imekuwaje huyu? Hashim ndio hapa. Hashim akafika pale. Au zati wewe umemfanyia kitendo hicho mama? Hashim akakubali moja kwa moja. Akamwambia naam, nimefanya. Hi. Kwa nini umefanya? Ambia basi tu yamenizidi mahaba, nikajikuta nimefanya. Sasa basi hukumu itapita, haki kwako ni lazima, ni lazima. Hafu tulikuwa tunakutegemea kabisa msikitini wewe, mambo mengi ya ibadati wewe. Lakini sasa pale Sayyidina Ali saikolojia yake ikakataa, akamminya Sayyidina Umar, bwana sikiliza, subiri kwanza. Hapa pana jambo. Jambo gani tena? Ah, mimi siamini. Uamini nini wakati kakubali?
Kaleta kesi na ushahidi wake, mlengo akakubali. Wewe unataka nini tena? Ambia hapana, saikolojia inakataa. Kubali kiasi kio pesa pesa namna hii? Hapana. Ehe, tufanyeje? Ambia sikiliza. Akaagiza, nileteni maji ya moto. Chemsha maji, chemsha kabisa. Leteni maji ya moto. Wakaenda wakachemsha yale maji ya moto, wakaleta mpaka pale. Tena akachukua ile nguo akaitosa mule katika yale maji. Kutosa katika yale maji ukatengeneza utando mweupe juu. Akatazama akasema, "Je, hapa haya somani haya. Haya mayai. Utando huu ni wa mayai." Ha! Kweli? Hashim njoo. Nala akamwita pembeni. Wakatoka pembeni, akamwambia sikiliza. Hebu nieleze ukweli. Umefanya kitendo kile? Na Ali anasema hapana, sijafanya kile kitendo. Sasa mbona pale umekubali? Anambia naam, nimekubali kwa sababu yule mama yule ananipenda sana na mimi nampenda sana, yaani in short tunapendana. Lakini kilichokuwa baina yangu na yeye, anataka tufanye kitendo kwa njia haramu, anataka tuzini. Mimi nikamkatalia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akalazimisha, nikakataa. Mwisho wa siku akanitolea maneno magumu, ananiambia nitakudhalilisha wewe, bora na nifedheheke, lakini kuaibisha wewe, nikufanyie kitu kibao utasahau katika maisha yako. Na mimi nikampa ahadi, nikamwambia sawa, potelea mbali, na mimi niko radhi nidhalilike duniani, lakini akhera Allah nipende. Kwa hiyo mimi pale nimemkubalia yeye, nafsi yake itulie anapotaka yeye, na mimi nipate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali akarudi pale kwa sababu mara hamna bwana hapa habari iko hivi. Watafute vibibi kizee vile vikongo vile vibibi kizee vile. Tafuta viwili. Hebu zamani wanawake mashallah walikuwa wanajitunza, wengi walikuwa wanatunza bikira zao. Ambia hebu nendeni mkatutafutie majibu kwa huyu. Hebu tujiridhishe pande zote. Ana uzima. Wale mabibi wakaenda wakaleta ripoti ya kwamba binti yuko vizuri kabisa, bado yuko mzima. Hivyo sasa Sayyidina Ali anasema hao mabwana waozeshwe sasa. Ile vita walikuwa wameileta baina yao ibadilike iwe kheri. Ichukulie fungo katika Baitul Mal, ipigwe ndoa, waoane, wanapendana. Sababu ashaniambia huyu wanapendana. Kilichokuwekwa hapa ilikuwa ni adil amana. Ilikuwa nini? Adil amana. Hataki kupoteza amana ya Qur'an. Ndio maana yetu ya leo, kuwa waadilifu katika nini? Katika Qur'ani. Qur'ani inamwambia wala taqrabu zina, usikurubie kabisa hiyo zina. Sasa hakakataa, na yeye amemthibitishia kwamba anampenda kweli na wanapendana kweli kweli, na binti anampenda kweli kweli. Kilichokuwa binti tayari alikuwa tayari uzalendo ushamshinda, lakini yeye Qur'ani imebaki katika moyo wake. Akathibitisha yale maneno, akasema hawezi kufanya kile kitendo. Basi ikachukuliwa fungu katika Baitul Mali, wakaozeshwa, wakaenda kustarehe. Unaona namna ya kuifuata Qur'an. Lau kama si Qur'ani ilikaa katika moyo wake, huyu alikuwa tayari kishateleza. Na bahati mbaya jinsi zilivyo, mara nyingi ukiteleza siku ya kwanza unaona hiyo wiki mbili analamba ndimu, anatema huku, anafukia huku, ingekuwa balaa kubwa. Lakini Qur'ani akang'ang'aniana nayo, ikabadilisha sayiati kuwa hasana, na wakapata ndoa. Kwa hiyo Waislamu, amana ya kuilinda Qur'an ni ndio kitu bora. Takwenda kumalizia kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar.
Anasema hapa, tuifuate vizuri. Awala ma khalaqa Allahu ta'ala min al-insani farjihi. Anasema jambo la kwanza, kitu cha kwanza katika maumbile ya mwanadamu Mungu alianza nacho kwa heshima, alianza na tupu. Mungu kwa heshima ya mwanadamu na utukufu wa mwanadamu, alipomuumba mwanadamu kwa mujibu wa hadithi hii, alianza na tupu yake akaitengeneza mwanamke aidha mwanaume. Imeumbwa ni heshima kubwa kwa Muislamu yeyote. Unapaswa uheshimu tupu yako, si kuigawa hovyo hovyo, sio mahala popote wewe wapeleka tu. Mungu ameheshimisha. Sikiliza, akasema awala ma khalaqa Allahu ta'ala min al-insani farjihi wa qala, na Allah huyo huyo akasema hadhihi amana. Alipoiumba tupu ya mwanadamu akasema hii sasa ni amana, akaiweka amana, dhamana kwako wewe na mimi. Akasema fal farju amana, tambueni. Kwa sababu hiyo kila mmoja atambue tupu yake ni amana. Mashekhe, mtu akikwambia bwana nakuacha amana yangu, sasa atakuuliza amana yake, bana nishikie hii amana yangu. Hata asiposema hapa itakuwa kuna jumla tumehadhufu kwamba huyu maana yake atarudi, ataiulizia maana yake. Sasa Mungu amekukabidhi akasema amana hiyo, maana yake atakuuliza kwa hiyo amana. Sasa sio tu mahala popote unapeleka, kuna mtu hajali. Mashekhe, watu wanafika mahali wanatembea na vichaa wewe, na inafika mahala watu wanazaa na wewe. Ni mtihani mkubwa. Katika moja ya haki za mtoto. Siku moja Saidina Umar alifikiwa na mtu akaulizwa hivyo hivyo, akamletea mashtaka, akamwambia Saidina Umar, kuna huyu mwanangu ni jeuri, kiburi, hanisikii, hafati maelekezo yangu, yani tafarani na mimi. Saidina Umar anamwita yule kijana, wewe vipi, mbona mzee wako mnaenda nayo tofauti, shida nini? Akamuuliza akamwambia, hivi mtoto huwa hana haki kwa baba, kwa mzazi? Akajibu, mtoto ana haki. Kwa mfano, akazitaja sasa. Kwanza baba aangalie wapi pa kumzalia yule mtoto, ni mama gani wa kuzaa naye, si tu popote wewe unapeleka mbegu yako shaka. Yaani wewe unakutana kichaa huko, maskini ya Mungu kalala upenu wa nyumba, unaona ndo gold chance hii, una mzimu. Ile mtoto anazaliwa pale, baba yako ni fulani, afu mama yako mwema. Angalia hiyo. Tena si ajabu ndio unajifanya wewe ni smart. Na watu ni smart kweli kweli. Smart safi. Afu baba yako, wewe baba yako yule pale ni mtu maarufu, mtu smart, lakini mama yako mwehu. Sasa unajiuliza alimchumbia lini mwehu? Akamuoa vipi mpaka akazaa naye? Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Akamwambia kwanza aangalie sehemu pa kumzalia huyo mtoto, mama wa kuzaa naye. Lakini jambo lingine, amsomeshe Qur'ani mtoto. Ni moja ya haki za mtoto, asomeshe Qur'ani. Akamwambia jingine, apewe jina zuri. Ile kijana anamwambia Amir al-Mu'minin, mimi yote haya nimekosa kwa baba, yote nimekosa kwa baba. Mama yangu huyo mwenyewe anamjua mwenyewe. Haya, ukija kwenye upande wa Qur'ani sina hata moja. Haya, ukija kwenye jina, Allahu Akbar, naitwa Juula, ni kimdudu fulani kile kinasukumaga kinyesi kile kinatengeneza kama mpira, inasukuma kwa nyuma hivi. Ndio jina langu mimi kweli. Alikosa haki zote kwa baba. Anamgeukia anamwambia shekhe, kumbe na wewe bwana mtoto kumwandaa. Qur'ani hamna, jina umempa baya. Watu kule kumzaa mwenyewe anasema mama mwenyewe unajua.
Vya kutostiri aura yako, tupu yako, popote wewe unapeleka, unaweza ukasababisha haya madhila ya kupeleka mtoto, kunyima mtoto haki yake. Lakini pia ni jambo baya. Mungu ameiheshimisha. Kwa mujibu wa hadithi hii, kwa nini asingeanza kichwa? Kwa nini asingeanza kichwa hataki na sijui? Ana hekima yake. Na Mungu haulizi anachokifanya, ila yeye ana haki ya kutuuliza sisi kwa nini tunafanya. Basi anasema Mwenyezi Mungu akaumba nini? Akaumba hiyo tupu, lakini akasema hii ni amana. Baada ya hapo akaumba pia, anasema warijlu amana, miguu hii ya kwetu pia ni amana. Kuna aya inasema al-yawm nakhtimu ala nini ala afwahihim wa tukallimu aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Ehe, ipo siku Mungu atafunga kauli zetu, halafu atakuwa anauliza viungo ndio vithibitishe yale tuliyofanya. Sasa ikiwa kama ni hivyo, anasema na miguu nimekupa amana, kwa atauliza miguu yako hiyo katika masala ya Mwenyezi Mungu ilifanya nini? Tujiandae na majibu. Lakini anaendelea akasema waliadu pia hata mikono, mkono vile vile ni amana. Akasema walisanu, ulimi. Haya, wala ainu, macho. Yote hivi vyote vitaulizwa. Kuna mtu shekhe wangu, yani yeye toka jua linatoka asubuhi mpaka linakuchwa hamtaji Mwenyezi Mungu hata mara hii, wala hashughuliki. Wakati sisi Qur'ani, Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kufanya tahlili kwa wingi, tumsabihi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiwa katika kazi zako, Qur'ani haikuzuii wewe kufanya kazi huku unamdhakiri Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unapiga mazako matofali. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Na wakati tofali unarudi nyingine, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unachoma chips zako, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tena wakati unatengeneza kabisa na ngoja, la ilaha illa Allah, unapata ile nguvu ya kupeleka chips unageuza, la ilaha illa Allah, la ilaha. Hivyo ndio kutumia ulimi vizuri. Sasa masheikh zangu, kuna hatari, wengine ni mtihani. Asubuhi unaweza kukuta mtu mzima anaimba nyimbo za ajabu hazina hata faida. Eti ndio kwa kazini, mbona nasongesha kazi hivi? Anaimba nyimbo hazina faida, zingine ni aibu ukizisikia. Mama Amina mbele, Amina mbele. Iko anachukua hiki anaweka Mama Amina mbele. Mtu mzima ana ndevu kabisa, kabisa yuko anafanya kazi. Sasa hivi unajiuliza, wallahi lazima inasikitisha. Ziko adhikari, tahlili ambazo zinakufanya umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia umswalie Mtume. Unaimba vitu vya ajabu. Hatari kubwa sana. Sasa tumeambiwa hilo pia litaulizwa. Alisana, ulimi uliopewa utaulizwa. Lakini macho pia ni amana, yatatazamwa. Ulikuwa unatazama tazama nini wewe? Kuna wengine ni mtihani. Hata masikio amesema wal adhan, pia na masikio. Kuna watu wengine katika zile nyumba zetu za mtaani zile za hasa huku kwa angalau kidogo siku mbalimbali, walioishi Magomeni, Magomeni Manyamala kule. Yeye ikifika ule muda fulani kwa kwenye uambaza wa mtu kwenye dirisha la mtu, anasubiria zile nyakati nyakati, kuna vitu anataka asikie kule nje na mtu. Eti jifana amekaa pale anachati sijui hapa, kumbe anasubiria masikio eti. Na bahati mbaya ile dirisha kuna tobo pale. Allahu Akbar.
Ikifika muda unakuta yuko tena, hata na akili inaondoka, unamuta yuko pale amechungu. Kwa hiyo wanaita wanafanya chabo eh? Lugha ya Kiswahili ya vijana wanasema anafanya chabo, yuko pale shekhi wangu, na akili ya yale mambo shekhi zangu yanadumaza akili, unakuwa zezeta. Yaani ukiona yale mambo yale, sisi tuko misikitini tunakutana na mengi sana, na sisi tumeambiwa tutunze siri za waumini wetu. Lakini wallahi mimi kuna moja ya mtu aliye kunifikia ananiambia, shekhe, nauma ya maradhi yameshindwa kuondoka. Ya nini? Ya chabo. Sikia hiyo habari. Amba vipi? Yaani mimi nikisikia kwanza, nikisikia mwanamke anaoga, Allahu Akbar, akili yangu yote inaweweseka. Sasa mimi nikamuuliza, sasa utajuaje anaoga? Sababu yuko bafuni kule, wewe uko shekhe, ukishaingia kwenye fani hii, yaani ile maji yanaposhuka unajua haya maji ni anaoga mwanaume, haya anaoga mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi lazima ananihadithia hivi, ambaye mimi ninajua akioga mwanamke najua. Nikamwambia kweli, hapa sawa. Wewe kama uamini, siku moja nitafanya test hapa. Kwa sababu vyumba vyetu sisi vilikuwa karibu karibu. Sasa wakati tunazungumza akamsikia kuna mtu akaa kule anagonga ndio. Nikasema kuna mtu ameingia kule. Aha. Kama haya sasa tena experiment inafanyika hapa hapa. Hii sio ya kesho, hapa hapo unaambia wewe anaoga nani? Basi bwana kidume kilisikilizia pale. Nikapiga kopo la kwanza chwa, kopo la pili cha, la tatu nikanambia huyo mwanaume. Nikasema nakwambia kweli huyo mwanaume. Nikamwambia subiri. Basi tukatoka tume korido zile tumekaa pale kama tunapiga story. Kweli bwana. Kuna wanaume wengine wakiwa bafuni ndio kama ya mambo yanaimbaga. Kasikia sauti pale, si nikwambia kidume hicho. Na kweli kutoka kidume kinatoka na hicho kienda kwenye chumba chake. Basi tulikaa pale tukawa tumeondoka. Kwenye mida ya saa 10 na ngapi, 12 nilirudi mapema. Tukakaa tunapiga story tena. Akaenda akasikia tena, ile experiment leo nyingine hiyo. Kidume kikasikiliza kopo la kwanza, kopo la huyo mwenyewe huyo. Nani? Hapo huyo mwanamke. Nikamwambia tusubiri. Kweli bwana. Katoka hivi mwanamke. Nikasema wewe unapataje sasa? Unajua, akamwambia shekhe, mimi nina miaka, ndio maana akamwambia shekhe nisaidie mimi, Mungu nishazama. Unanisaidiaje hapa? Anajua wala anajua maji ya mwanamke. Tena anaambia zamani, sasa hivi ndio najitahidi kidogo ni control. Lakini zamani nilikuwa kama hivi nikisikia anaoga basi mimi nakaa sehemu, akitoka anaenda kuwahi, kwa sababu wanawake wana tabia wakimaliza kuoga wanaanika kule kule nguo zao za ndani. Maana natoka naenda kuchukua ile nguo ya ndani, halafu mimi naishughulikia ile nguo. Wallahi anasema anaishughulikia na anakidhi haja zake. Nguo ya ndani affected tayari. Mkiona vitu Waislamu, Qur'ani inakataza, hadithi za Mtume zinakataza, si mchezo. Lakini haya mambo tunakutanaga sisi watu wa misikitini. Yako mengi mashaka. Hatuwezi tukaeleza yote, muda umeshakimbia sana. Sasa ndiyo maana hapa Mtume anasema hayo macho, masikio ni amana, Mungu atakuuliza. Sasa kama ndio anakuuliza bwana, mimi kazi yangu ndio ilikuwa hiyo, na wasikiliza huko naenda kupiga chapo mtihani. Lakini hapa mwisho akamalizia akasema wala imana liman la amana lahu. Basi hakuna mtu atakuwa na imani iliyothibiti imejaa ikiwa kama hii amana hajaifanyaje, hajaithibiti, yani Qur'ani haiko katika moyo wake, imani yako haitakaa. Sitakuwa hivi leo unataka hiki unafanya, bali wewe unataka hichi unafanya. Basi anasema fa'arada Allahu hadhihi al-amana, ndio Mwenyezi Mungu akaitangaza hii amana. Nafikiri katika aya hiyo ambayo tumekwisha kuisoma tena akaitangaza kwa waziwazi, waljibala, anasema ayana samawati wal ardi waljibal, akaitangaza hii amana ambayo tulisoma katika Suratul Maida kwamba lazima tufanyeje, tuwe na tuikamate, tuidhibiti amana. Akasema inna aradna al-amanatu ala samawati wal ardi wal jibal. Mungu ameitangaza hii amana, Qur'an tuibebe, Milima ikashindwa, sijui vitu gani vyote vikashindwa. Allah akampa mwanadamu ndio ameweza kuibeba, na ndio maana Mtume Muhammad salama hakudhurika katika kuipokea Qur'ani, na sisi wenyewe alhamdulillah ndio mwongozo wetu ambao tunautegemea inshallah. Mimi niseme wakati umetaradadi kwa hapa hapa tulipofikia kwa siku ya leo, niseme niishie hapa ili tupate kama kuna moja mbili tatu, inshallah tusaidiane, lakini kama hakuna inshallah tuendelee na ibada ya inshallah. Inshallah ila huna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa.